Kazi inaenda. Pole pole. Haya, tulia hapo.
Legeza kidogo. Legeza kidogo.
Yaani msisahau mko kwa
Akishafika hapo. Hawa watu mtu washatoka wanavurutanga tu wakiendelea.
Ameshatoka.
Sawa.
Bora anaendelea kumtoa.
Ziko juu hizo, shimo ndio iko deep.
Ongea na watu, ongea na watu.
Tumeanzia.
Naitwa Kevin Agila, naishi mtaa wa Tasia, Embakasi. Nilikuwa natokelezea job jana kwa nini nikapitia hapa kwa Rai kwa kiwanja Vision, nikapata kuna vijana na askari wanaleta vurugu. Mi ile harakati ile ya kupita ili niende kwa mahali nakaa, askari akanifyatua risasi ya mguu, lakini bati iligwara, lakini iligwara mahali pakubwa.
Kumbe ni risasi alikufyatua nayo.
Eh.
Ya, na uliweza kutembea nini kituo cha yaani ulienda wapi haswa? Hospitali ulienda gani?
Kwa nini nilichukuliwa na mjamaa mwingine anaitwa Ras, watu watatu.
Eh.
Mwingine alikuwa amepigwa marisasi mbili, mmoja alikuwa amepigwa risasi ya mkono. Tukapelekwa hadi, tukachukuliwa gari ya private, tukapelekwa hadi kituo cha hospitali cha Jomo Kenyatta.
Wa Kenyatta, ya.
Ya sasa tukahudumiwa, tukafanyiwa first aid, wakanishona mguu.
Eh.
Ya.
We, sasa okay. Alafu wakati mlienda Kenyatta, kuna dawa mlipewa ama mliachiliwa tu hivyo ni first aid tu peke yake?
Kuna dawa yenye nimepewa hata ningali nazo hapa,
Eh.
bado sijazimeza, lakini bado hazitoshi.
Eh.
Sasa inafaa tena niende kujitafutia zingine.
Okay, sasa unaweza omba nini wa Kenya wakusaidie vipi?
Mimi naomba Wakenya wenzangu wanisaidie ili niweze kurudisha nini, yani maumivu, yani hii mguu wangu ikaweza kupona kwa milengo zingine. Na pia pale wale nyenye wameniniwa, wale nyenye wako kwa OC.
Okay. Unaweza peana namba yako ya simu?
Bangu ya simu kama kuna mwenye anaweza taka kunisaidia, 07 59 20 52 56, 07 59 20 52 56. Naitwa Kelvin Agila.
Kelvin Agila.
Kwa majina ni James Kariuki. Mimi ni mtu ambaye nimeishi hapa miaka mingi zaidi, na hii mahali wamemwaga watu wakati baruti ilikuwa inafungwa Kenya, mimi ndiye nilifunga hizi baruti za huyu Muhindi, na nikawa nafanya kesi na yeye miaka 4. Juu hii baruti ilikuwa inapigwa inatoka hapo about 500 meters, inapiga watu, inapasua kwa manyumba, inapiga watoto. Kwa hivyo na tulichukua jukumu nikiwa na kanisa la Immaculate Catholic St Mary's na masisters wazungu wale walikuwaga na Father John O'Toole, na tukaweza kufunga hizo baruti, sababu mimi ndiye nilishikwa juu ya kuzuia hizo baruti. Leo hii jambo ile naweza sema kuhusu hii shimo, naweza sema hiyo shimo Muhindi mwenyewe ashtakiwe, sababu alijenga shimo ambayo imeua watu wetu wengi. Kwa nini hiyo shimo alichimba hiyo mashimo na hiyo mashimo akawacha hivyo?
Kweli.
Ile kitu ya maana zaidi ni watafute hiyo Muhindi ashitakiwe na wale wote wameshakufia kwa hiyo shimo. Na kwa nini hiyo shimo aliwacha open wakati alimaliza kazi yake ya kuchimba hiyo madini hapo hivi ndani?
Ni kweli.
So hii number one, Muhindi ashitakiwe, na tungependa kumuona hata sasa kama ameshitakiwa. Hatutaki maneno ya kuambiwa oh, Muhindi nini nini, mambo ya kuambiwa kama ile ya mambo ni matatu, na hiyo mambo matatu ya hii Muhindi yetu ni kuona hiyo shimo imefunikwa. Hiyo shimo wale wote wameshapoteza maisha juu ya hiyo shimo, huyo Muhindi tutapatiana, tutatafutana wale wote wameshakuwa wakikufia kwa hiyo shimo, hiyo Muhindi ndio atakuwa Ambaye atakuwa atahudumia ile watu wote wamefanyika hivyo. Hapa niko na risasi ambazo zilikuwa zinapigwa. This is not a bullet or a rubber bullet, but actually this is a bullet to kill. So although it has been used, hii imeshatumika. We don't know nani alipigwa na hizi risasi. So ni moja kati ya zile nimetoka naye kwa ile scene, na jambo la ile mahali hii watu wamemwagwa. Saa hizi harufu ya maiti zimeanza kunuka kama mochari. Tungeuliza sababu vijana wakijitolea kwenda kutoa zile maiti wanapigwa na tear gas. Tear gas ni kusaidia ama tear gas ni ya kufanya nini? Manake si chief wa area ama hawa mapolisi wakuje na watu watuambie wamelete watu ili waweze kutoa mili tayari zile zimekwama pale ndani. Na tena ili mambo ya vita kila siku kutoka Monday to Monday to Friday ama to Monday, tungependelea mambo ya security iwe serikali ilete watu, hii mili itolewe even it is a day, hii mambo ishe, wawache kupigana hapa na vijana, kumwagiana bure ni kupiga vijana hapa. Huyu ni mmoja niko naye hapa amepigwa risasi jana. Huyu si kijana wa area hii, alikuwa anaelekea kwa tasi akitoka kazini. Kwa nini huyu kijana aumie na apigwe risasi kiholela aku wakati ya ile? Na mambo inahusiana na hii mambo ya maandamano pia, nikisema kama mzee nasema hivi, maandamano ambayo vijana wanafanya, hawa vijana wafanyi maandamano juu ya mambo ya kwenda kuiba ama nini. Vijana wanauliza haki zao. Haki ya hii vijana ni nini? Mchana mzima, hata ukiangalia nyuma yangu hapa na kando, wamejaa hapa, ni vijana ambao wana kazi, wamekaa hapa mchana mzima. Leo hii kama hawa vijana wako hapa na wana kazi, jioni unategemea atakula nini? So huyu kijana akiona maandamano kama hiyo atategemea pia na yeye aende akapewe haki zake. So ningependa serikali number one, kazi kama hiyo aliyeongelea huko Nakuru akisema kazi ya kazi mtaani, aifanye kazi hiyo ya mtaani, isikuja hapa machifu ndio wanachukua hawa vijana namna hiyo, sababu kuna mambo ya upendelefu ya wazee hapa, watachukua yule wawache yule. Tungependa hawa vijana wao wenyewe kama ni kuchukuliwa kazi, wachukuliwe kazi bila kufanya mambo ya manyumba kumi hapa ama nani ndiye anachukua vijana. Tuone wote wameakilishwa katika zile kazi, na ndio hii vijana waache kukaa kiholela, alafu na waita hawa goons. These are not goons. Hawa ni vijana wamekosa kazi ya kufanya, lakini wangekuwa na kazi za kufanya, hii mambo haingekuwako. So kama government na kama rais anashauriwa na asikie hii jambo la kuongea kuongea kila mara unaahidi utafanya utafanya, let's do it with actions. Ukisema leo unafanya soko ya hapa Mukuru kwa Njenga, do it, start it on the spot, tuone imeanza kufanyiwa. But if wewe unaweka ahadi, ahadi zinaenda lini? 10 years, 20 years to come, or utakuwa kwa hiyo kiketi, another person will come. Sio wewe utakuwa president wa milele. Wewe ni watano saa hizi, kumekuwa na hao wengine si wameshaenda. So wache tujaliane na nchi yetu ya Kenya, tuseme ni ukweli tunatumia, tuwe na njia ambazo ni za kuondoa huu umaskini kwa vijana. Hii kijana mnataka aseeke kama mimi bila chochote, kwa nini? Yeye hajasaa, mimi nimesaa, nimeshafikisha umri wangu, hata nimeisha kusasaa. Lakini hii kijana saa hii hata hajaanza kusaa, unataka alee hiyo mtoto na nini? So Bwana Rais, hii ni kwako, fikiria ile jambo unafanya. Ulituambia kuna Mungu mbinguni. I don't know whether your God came from mbinguni akakuja chini. Sasa umesahau Mungu huyo anakaa juu. Mimi ni Mkorino ambaye naamini kuna Mungu, na wewe pia kama unaamini kuna Mungu, basi tenda kama Mungu anavyosema. Tuangalie watoto tusiwaue bure bure, hapa tunawamwaga damu. Sina na mengi ya kusema.
Mimi kwa upande yangu ningeomba serikali isaidie watu ya Njenga. Kama saa hizi nimetoka hapo kwa hiyo shimo, watu wale wanasaraundi hapo wanasema ile ni mwili, ile ni mwili, ile ni mwili. Sasa baadaye hii watu kutolewa na raia wa Njenga, serikali ingetuma helikopta. Ile helikopta inazunguka hapa ikiangalia watu wakirushania mawe na tear gas na maaskari, baadaye izunguke ikifanya hivi, hiyo ndege ikuje iteremuke pale kwa shimo, hiyo watu yote kamba ziteremshwe, wote watolewe, hata ikiwezekana leo hiyo ndege ikuje, watu yote watolewe. Mambo ya watu kila siku kuamuka, mtu anaenda kwa shimo ati kuangalia watu akitolewa, ikwishe, ikwishe, na watu wa Njenga warudi kwa makazi yao.
Na Njenga ikuwe kama kawaida. Kama saa hizi hii Njenga ai, hata inakaa ni kama sio Kenya. Saa yote bunduki, saa yote tu tu, saa yote bunduki. Na saa hiyo bunduki inalia, hata wewe, hata kama urushi mawe, uko na wasiwasi, unaweza pigwa risasi ukauawa. Hata ukiwa kwa nyumba, risasi watu wanasemanga inaweza pitia kwa mabati na ikuwe ikiwa kwa nyumba. Kwa hivyo watu wa Njenga tuko na shida mingi sana. Serikali tu ndio ingesaidia, helikopta ile inazunguka hapa ikuje isaidie siku moja tu, itoe watu yote, kila mtu yote ajenga aridhike. Kwa shimo hakuna binadamu, hakuna mwili yoyote, watu wote wako nje. Watu wakijua hivyo, hakuna mtu atarudi kwenda kwa hiyo shimo tena, itarudi tu kama kawaida. Lakini saa hizi kazi hapo shimoni hata imesimama. Saa yote watu ni kujazana tu, ni kujazana tu. Wakijazana hakuna biashara. Kama masiku kama ine hivi imepita, polisi na raia inakuwa ni kama mchezo ya paka na panya, mawe tear gas, mawe, na ni kila siku kila siku watu wananyang'anywa, mtu ananyang'anywa simu yake hadharani sababu ya kuchangia ile ati watu wanatolewa huko. Vijana wakifukuzwa pande hiyo, akipata mtu ako na simu ya touch wanamnyang'anya. Mwenye simu akiuliza swali anatandikwa kofi, akiuliza tena teke, anaanza kutoa madamu na hakuna mtu anamshughulikia saa hiyo, ati maandamano ndio iko. Kwa hivyo serikali isaidie watu ya Njenga na hata Wakenya wote kwa jumla. Wazo ya kuwaza kuna mili ya watu kwa shimo ikwishe, walete helikopta watu wote watolewe, alafu Njenga tukae kama zamani. Nafika tu hapo, asante.
Sawa, asante. Sawa.
Oh, na majina yangu si kusema
Kwa majina naitagwa James Mwaniki na mimi ni mkazi hapa Mukuru kwa Njenga.
Isaya, sijui ama hii watapeleka kwa TV ionekane na mapengo yangu,
Kwa hizo mili zetu tumeretrieve since kutoka Friday tufikie mpaka on Tuesday, tulitoa mili 15 na tulikuwa vijana 11.
lakini nimesoma.
Tunauliza hii serikali swali moja. Kwa hao vijana 11 ni kijana mmoja amechukuliwa hapa akapelekwa Mombasa. Sisi wengine zile mili zetu tumeona zikitolewa hapo, tuko mentally sick. Mimi since kutoka on Friday, mimi kwa nyumba yangu nikienda sikai na amani, kitu nasikia tu kwa nyumba inanuka tu ni harufu ya maiti. Mimi mwenyewe saa hii vile niko hivi, sijui kama niko normal ama niko abnormal. Kuzidisha, mbona kwa watu 11 wale tulikuwa tuna retrieve mwili kutoka kwa shimo ya Kware, mbona iko ni kijana mmoja anachukuliwa hapa anapelekwa Mombasa? What about hawa vijana 10 wenye tulikuwa na retrieve now bodies? Ni kweli. Kwa swali ya pili ndio hii. Serikali tangu tuanze hii kazi, serikali hakuna kitu imetusaidia nayo. Serikali hakuna shilingi hata imekuja kutucompensate ituambie kijana kama ulikuja kuhusika pale ku retrieve body, shikilia yako kidogo ama uchukuliwe upelekwe mahali uende at least upatiwe counseling. Hakuna counseling tumepewa. Kitu naomba kwa hii serikali na kitu naomba NGOs, mostly NGOs wenye tulikuwa tunaongea nao, Red Cross na wale ma NGOs wengine, IPOA na Hussein Khalid. Kwanza mtu anaweza ongelea mkubwa sana hapa ni Hussein Khalid. Hussein Khalid ametusaidia sana. Since kutoka on Friday, Hussein Khalid alikuwa atupatie ile pesa kidogo tunapeleka kwa nyumba at least. Ile kidogo inapatikana, familia yetu ipate kitu ya kula. Mimi mwenyewe ni hustler wa kawaida. Nimeingia hapo nimesaidia bodi za watu, watoto wa watu wamepotea. Mbona sisi wengine si tutengo kando? Rafiki yetu mmoja atolewe hapa apelekwe Mombasa. Na sisi wenyewe tuko hapa hapa tu bado kwa ile shimo. Na bado hii serikali haijaleta mtu yote hapana kuingia kwa shimo atoe hizi mili zingine. Hakuna. Red Cross yenyewe tumekuwa nayo hapa inasaidia, ni kweli hatukatai. NGO yenyewe tumekuwa nao wanasaidia, tukatai. Siku na swali tunauliza kwa vijana 10 wamebaki, tunaomba tu swali moja, tukuje tupelekwe counseling, na kama ni kukompensetiwa pia tukompensetiwe. Mimi sina mengi ya kuongea, yenye nimeongea tu ni haya machache.
Poa, asante.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Angudha, si ndio viongozi wa hapa, lakini kitu inaendelea hapa sio mzuri, kwa sababu serikali hawezi mwambia sisi haana bidhaa ya kutoa watu ndani ya maji, kwa sababu hata vijana wanaingia hapo wana risk maisha yao. Hapa Kenya tuko na Kenya Navy, tuko na hata mradi mingi ya NGOs mingi sana wako na bidhaa ya kutoa mtu ndani ya maji, lakini saa hii kitu imeendelea, ati mgomo, tear gas, watoto wako hapo, watoto wadogo wadogo. Sasa hawa maaskari wanatupa tear gas, ni askari anatupa tear gas, tunataka kujua ni askari, hata yeye ako na mtoto.
Ni kama mtoto yake nilikuwa inatumbwa tear gas hivyo, alikuwa anasikia haji. Serikali kwa nini hawezi kuja tu siku moja watoe watu yote? Watu yote najua hiyo mto sasa hakuna kitu imebaki, mili yote imepelekwa mahali inatakikana. Kama ni city ipelekwe city. Saa hii nimeona watu wengi wametoka mbalimbali wanakuja hapa na mapicha. Na bodi imetoka hapo ndani wanakataa, huwezi fungua mtu ajue mtu yake kama ni hiyo ni mtu yake ama sio mtu yake. Wanaambia aende city. Leo kutoka asubuhi nimeona wamekuja hapa Mercedes, Reke Squads, wamekuja gari kama gari 7 hapa. Tension wamelete hii area yetu. Hata saa hii unalala usiku, mtoto anaamka anaambia baba tup tup, naulize mtup ni nini? Ati askari. Sasa hiyo kitu itatoka kwa akili ya watoto. Saa hii masomo inaendelea. Mukuru kwa Njenga ni watoto wako kwa nyumba kwa sababu hii kitu inaendelea. Syllabus. Wengine wanaendelea na syllabus vizuri, ya Mukuru kwa Njenga syllabus inabaki nyuma. Kwa sababu nini? Na maaskari. Kwa nini serikali hawezi kaa na kitu moja? Ha? Wakuje watoe watu siku moja. Watoe watu siku moja, hiyo manene ishe, maisha endelee vile ilikuwa inaendelea. Alafu tena kitu nashangaa na watu wa media. Watu wa media, watu wanasabu, watu wa Mukuru wametoa na raia ndio wanatoa, wanajua namba, wanatoa hapo ni namba fulani. Kufika kwa media inakuja namba ingine tofauti na ile mili wametoa. Ndiyo wanasema wanatoa parts tofauti tofauti. Na kwa nini serikali, tuko na police post hapa Kware. Hapa Kware iko shimo imechimbwa hapo, ilikuwa inatoa kokoto na BMG. Na BMG hawezi kuchimba hapo kama serikali ajui iko shimo hapo ya kutoa kokoto. Means hata hiyo BMG alikuwa anakula na nini? Anakula na serikali. Na kwa nini hapo wa serikali hawezi weka ulinzi hapo, police post iwekwe hata hapo, gate ni moja. Hii watu wa Kware, magari yote inafika hapa, wanataka kusema wajui hii gari gani imefika hapo, gari gani imemwaga takataka. Ha? Sasa serikali kaini neutral na wananchi, wananchi wajue ni nini naendelea, kwa sababu hakuna furaha. Sahii macho yote wanaangalia Kware Mukuru kwa Njenga, Kware Mukuru kwa Njenga, watoto waende shule. Alafu wakati mtoto atakataa shule, alafu watu wanasema ati it was right ya mtoto. Right ya mtoto na wao ndio wanaharibu right ya mtoto. Mtoto atasoma aje? Atasoma na tear gas kwa macho? Ataandika nini? Ataandika tear gas. Haya, walimu wanatoka mbali, watakuja masaa wanapita hiyo tear gas kukuja kufundisha hao watoto. Tafadhali serikali, tuangalie both sides. Kama Kenya ni yetu, tuangalie both sides. Hivyo tu ndo naweza kusema.
Sawa, asante sana.
Asanteni sana.